Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu watazamaji wapendwa Ustadh Moussa TV, kama gisi tulivyokuahidini hapo awali, tutakuwa tunakuleteni vipindi tofauti. Kwa jina naitwa Jafar Mpemba, nikitoka katika media Ustadh Moussa TV. Leo nimetembelea katika mji ambao ni Afrika Kusini. Katika kijiji ambacho kinaitiwa Moorresburg. Nataka nizungumzie uchungu ulioko moyoni mwangu mimi kama gisi nilivyotembea kutoka Ustadh Moussa TV. Ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa, tulitembelea kama gisi mnavyoona Masjidi Moorresburg. Yani ndo katika kamkoa haka ndo masjidi ambayo iliyoko hapa. Ndugu yangu wewe unayonitazama, video clip hii ikupatie, hebu tazama clip video hii ikupe nafasi kubwa ndani ya nafsi yako, maana ni uchungu uliokuwepo mkubwa. Wewe umekaa nyumbani umetulia kuliko kutembea kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize, kesho utakapofariki utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakupa pumzi zake, kakupa nguvu zake, kakupa mali yake, vipi haukuitangaza dini yake? Na ni kipi ulichomtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hapa tulioko wallahi watu ni wachache, watu ni wengi, Waislamu ni wengi sana, lakini hawaonekani. Tujiulize ni sababu gani? Tutakosa sababu ya kujiuliza kwa nini Waislamu hawaonekani. Masjidi tunasali Ijumaa safa mbili, mji mtukufu, mji mkubwa kama huyu wa South Africa, safa mbili, kijiji kimoja cha Moorresburg tuko na masjidi moja hii peke yake. Katika masjidi hii, yaliyotokea katika masjidi hii ni yakwambia ni hatari. Huyu msikiti ulivyokuwepo hapa ulikuwepo ni kiwanja cha Wakristo, na kisi ulivyokuwepo kwa kiwanja cha Wakristo, Waislamu ndio walionunua kiwanja hichi. Baada ya kununua kiwanja hichi, jumba hilo mnaloliona hapo linaandikiwa Ahmed Trading, ni duka la Muislamu. Baada ya hilo duka la Muislamu, katikati hapo ya hilo duka na masjidi kuna uwanja ulioko vide hapo. Huyo uwanja ni kanisa. Kila Jumapili wanapiga ngoma hapo hadi mida ya sala. Ujiulize kinachogawa tu hapa ni hizi sinyenge unazoziona hapa. Utajiuliza sasa wewe, mimi na wewe, ni kipi tulichomtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Masjidi yuko hapa, kanisa yuko hapo. Kweli tutasali uzuri kweli na kanisa hili? Hilo tuache tu. Hilo tuache. Kumbe jukumu lako mimi na wewe tuweze kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alisema atatujaribuni katika njia zote, njia zote. Kama gisi atakavyotujaribu katika njia zote, tujue ni namna gani tutakavyojiepusha na kujaribiwa huko. Lazima tumsogelee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitenge na kila alichokataza na tuwe karibu na kile alichokubali, alichotuamrisha. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, itakapofikia muda wa Ijumaa, sala ya Ijumaa, fungeni kila kitu, maduka yote fungeni, majumba fungeni, mwende mkasali sala ya Ijumaa. Mtakapomaliza kusali sala ya Ijumaa, nendeni mkatembee, mkatafute fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo inashindikana, Muislamu anabaki anachuuza dukani kwake kuliko kuja kusali Ijumaa wallahi. Akasema tena katika Qur'ani, lau kwamba hii Qur'ani angeliteremsha katika milima, milima ingefanya nini? Ingesambuka sambuka. Tujiulize swali, hebu tazama hiyo milima Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwepo hapo mji huyu huyu wa South Africa, lau kwamba angeliuteremshia eko ndanimo Qur'ani ingelikuwaje? Tazama, umeipasua ndanimo barabara mlima Allah, kwa utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umepasuliwa ndanimo barabara. Lau kwamba huo mlima angeliuteremshia Qur'ani, wewe ambaye uko hapo ndani ya barabara kweli si ungekudondokea? Wala kile kipindi walivyokuwa wakiupasua huyo mlima watoa ndanimo barabara, unaona pangeli Allah Subhanahu wa Ta'ala angelitaka sangeuangusha. Kumbe ni jukumu lako mimi na wewe, ili tuweze kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuitengeneza akhira yetu. Unaona, nikikumbuka video iliyopita, ndugu yangu bwana Ustadh Musa alikupatieni habari za huko alipokuwepo Western Cape.
Kadhalika tena hivyo hivyo tena watu Waislamu hamna Western Cape. Leo tena tulikuwepo Moorresburg, Waislamu tena hamna. Waislamu tuko wapi? Tokeni manyumbani tukaitafute fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama hiyo milima huko, hiyo mlima kuna baadhi ya wazungu wanapanda katika mlima huyu mnaona hapo mbele yenu, kuna baadhi ya wazungu wanapanda katika kutafuta, yani chini ya huo mlima kuna baadhi ya wengine watu wako ndanimo. Tujiulize mimi na we, watu watafikaje nyuma ya huyo mlima? Tumepanda sisi tumeshindwa. Tujiuliza, wewe ambaye unagombania msikiti Burundi na kupigana, mnapigana kwa sababu ya misikiti Burundi. Je, huku hakuna misikiti? Nafasi ya kujenga misikiti ipo. Maimamu watoke wapi? Mnajibakiza manyumbani tu, kazi vurugu tu misikitini. Njooni mpate fadhila za Allah huku, njooni muitengeneze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeona? Juzi wale watu waliokuwa nyuma ya kijiji kile watafikiliwa na Uislamu aje. Na Mtume amesema pale ambapo mimi sikufika nifikishilieni angalau aya moja au mbili. Insha Allah itakuwa ni bora zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kusahau subscribe, kushare na kucomment ili uweze kupata vipindi vyetu tofauti insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.